Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wahdah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad ma la nabiyya ba'dah. Ya Abal Qasim ya Rasul Allah. Wallahi ma tala'at ash-shams wala gharbat illa wa hubbuka maqrunan bi anfasi. Wala jalastu ila qaumin uhaddithuhum illa wa kana hadithuka baina julasi. Wala rafa'tu ka'sa min dhama'in illa wajadtu al-khayala minka fil kasi. Uhibbu an-nabiyya wa ahla an-nabiyya wa azwaja an-nabiyya hudata al-anam. Wa inni la arju bihubbi lahum min Allahi al-afwa wa husni al-khitam. Allahumma ya Rabbi, Allahumma ahsin khitamana jami'a ya Rabbil alamin. Amin, amin, amin. Wa ila al-bandari al-maqsudin. Thumma amma ba'd. Ama kwa hakika baada ya kumshukuru Mola Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya, ametujalia uhai, ametufanya kuwa salama mpaka muda huu, basi zote neema na shukurani na fadhila zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rahma na amani zimwendee al-Imam as-Sayyid ad-Doktor Nabiyuna Maulana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, nawakaribisha tena katika Mtoro TV online hapa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Ni mimi Al-Habib Dr. An-Naqshbandi Al-Sharif An-Naknawi. Anwani ya mada yetu ya leo ni anwani fupi sana yenye maelezo mafupi, lakini ni anwani ambayo inamgusa mtu kwenye moyo wake, inamgusa mtu kwenye matatizo yake, inamgusa mtu hapo hapo ulipo au sehemu nyingine baada ya hapo ulipo, au imekugusa kwenye familia pamoja na kwenye jamii husika. Anwani hii inasema Msukule Bangazula. Bangazula Msukule, jina zuri Msukule Bangazula. Nini maana ya Msukule na ni nini maana ya Bangazula? Ni maneno ya Kiswahili yenye ubantu, maneno ya Kiswahili yenye kuazima azima katika lugha za kikabila, lakini ina maana yake. Nini maana ya Msukule na nini maana ya Msukule Bangazula? Huenda wewe ni Msukule au wewe ni Bangazula, Bangazula au Msukule Bangazula, hila hujijui, au yule au yule au wale au yule aliyokuwa mbali au wewe uliokuwa karibu, ukawa ndio Msukule Bangazula, ila hujui maana yake. Fatana nami sanjari kwa kila nukta ili uweze kujua Msukule Bangazula ni nani. Jambo la kwanza, Msukule ni kiumbe ambaye ufa kwa kiini macho au utengezewa kuwa mazingira ya ufa, kwa maana ya kuwa maiti au kifo chake kwa kiini macho. Kiini macho unachokiona ndio sahihi, lakini kinyume chake ni udanganyifu wa kichawi. Macho yako ya kitoto hayaoni mambo ya kikubwa. Hii anaitwa ndio Msukule. Kuna maiti kama maiti, mwanadamu muda wake ukifika, ajali yake na kadari zake Allah akamkadiria, anakufa, maisha yake yameishia hapo. Lakini pia kuna mipango ya wachawi. Sijui umenielewa, naongea pole pole. Kuna namna mbili. Kuna namna ya kwanza ni kudura ya Allah, mwanadamu ataishi, ima sababu itakuwa maradhi, sababu itakuwa kile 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 mpaka anakufa, muda wake umeisha wa duniani, maisha yake yanaanza ya akhira, sehemu ya tatu. Lakini mwanadamu kwa njia ya pili, mwanadamu vile vile ana mifumo ya kumuua mtu kimsukule Bangazula, yani udanganyifu wa kiini macho. Ataoshwa vizuri, ataswaliwa, ataenda kuzika, kumbe watu wamezika gogo la mnazi, mgomba wa mdizi, au wamezika majani ya mibuyu. Panakuwa na kiini macho. Haya mambo yapo, usikatae, usibishe na wala usikebei, yapo, na nitakuthibitishia kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama unafahamu vizuri hadithi, unaijua hadithi dhaif, hadithi iliyokuwa sahih, hadithi iliyokuwa maudhu, hadithi imethibiti sahihi, Usipingane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimefanya research, utafiti. Siongei kwa kukurupuka na kwa hisia, naongea kiilmun walbahthu walhaqiqa, kielimu na utafiti na uhakika. Na misukule wapo mandondocha. Kwa hiyo kuna kudura ya Allah, mwanadamu maisha yake yanaisha, atakufa tu. Lakini pia kuna mipango ya wachawi, mipango ya wanga, mipango ya mafedhuli, vikundi vya chama vya kichawi, au mchawi mmoja anaweza kutengeneza mazingira ya ukifo cha uongo kwa ndugu yake, mwanawe, mtoto wake, jirani, wazazi wake, ili ithibitike kafa kwa kudura ya Allah. Kamtengenezea ajali, kamtengenezea maradhi, kamtengenezea kaanguka, kamtengenezea kifafa, kamtengenezea shari, kamtengenezea kuuawa, mazingira yoyote ili aonekane kauawa, kapata ajali, alikuwa na maradhi mpaka anafariki. Huu ni mpango wa kichawi, na hapa ndio ninaozungumzia. Wako baadhi ya watu wabishi Waislamu, wako baadhi ya watu wengine sio Waislamu, hili huwa waliamini. Kuna namna mbili, kuna ulimwengu huu wa Allah na kuna ulimwengu wa mashetani, kwa maana ya wachawi. Haya lazima uyaelewe. Bangazula ni nani? Bangazula ni msukule ambaye yuko hai na aliyofichwa. Yaani kuna msukule ambaye tayari yeye maisha yake yote yanamilikiwa na wachawi, ana uhuru wa kujitetea, ana uhuru wa kufanya lolote, ana uhuru wa maamuzi. Nyota zake, mchanga, nywele, muonekano wake, haiba yake, sistimu nzima ya maisha yake imedhibitiwa. Huyu anaitwa bangazula. Mabangazula tunao wengi mijini, mabangazula wako wengi vijijini. Huenda hata we bangazula, we msukule hai banga. Ndugu yangu, huna jambo, huna ulipanga haliwi, huna mbele wala nyuma. Miaka 30 huna pakulala, miaka 30 huna mke, miaka 30 huna mume, miaka 30 unapambana, hata milioni 10 hujawahi kumiliki wala milioni 40. Miaka 30 we ni mtu wa kuumwa kisigino, mara mgongo, mara kitu gani. Miaka 30 unapambana, huna maslahi yoyote. Dunia unaenda nayo mbio na dunia inakukataa. Bangazula. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni msukule bangazula. Hii inatoa ufafanuzi maana ya msukule na maana ya bangazula, alafu nitaleta alama zake. Kwa inawezekana wewe ukamsukule bangazula ukashindwa kujitetea, na alokuzunguka kwa msukule bangazula huenda mama yako. Mama ana huruma, kakuweka tumboni miezi 9, kakulea miaka 2 kwa kukunyonyesha, kakuhudumia mpaka umebaleghe. Lakini mama huyu anaweza kubadilika, mama au baba wanaweza kubadilika kwa kushawishiwa, tamaa za fedha, tamaa za utajiri, au tamaa za heshima na cheo. Vijijini au mijini, wazazi wakaingia kwenye ushirikina, wakaingia kwenye uchawi wa chama kutoa nyama chitola. Uchawi wa kutoa nyama chitola, na uchawi wa nyama ndio una heshima. Leo mwaka huu unamtoa mwanao, mwaka huu anatolewa fulani, mwaka huu anatolewa mtu fulani, unajikuta na wewe ulishatolewa. Na ndio maana maisha yako yanamilikiwa na watu wengine. Pesa yako haina baraka. Mimi ninaswali, mimi naomba dua, mimi nimesoma madrasa, mimi Qur'ani naijua, mimi wallah juzu zote za Qur'ani mimi najizuia na zinaa, mimi na pombe, mimi na maasi mbalimbali, mimi hufanya ibada mimi mbalimbali. Ya Rabbi, mboni sina mahali nzuri? Mboni sina maisha mazuri? Mboni mimi ninachukiwa? Wema ninaofanya wote mimi ni mbaya kwa wazazi wangu, ndugu zangu, jamaa zangu, mimi naonekana mbaya. Ya Rabbi, mboni maradhi yanaituandama kwenye familia? Mke ana maradhi, mume ana maradhi, watoto wana maradhi, mpaka familia. Tatizo nini ya Rabbi? Mwingine anakufuru, mwingine anatoka nje ya imani, mwingine anakata tamaa, mwingine anahuzunika. Usihuzunike ndugu yangu, dawa ipo ya kusafisha, kukusafisha wewe kuondokana na tatizo la msukule bangazula. Je, haya uongo?
Haya anayozungumza si ya uongo. Hujawahi kumsikia ndugu yako anasema huyo haponi, huyo kwa ugonjwa huyo, mwaka huu hawezi kutoka huyo, tutaona kama atapona, tutaona kama atajenga, tutaona kama atarudi Marekani, atarudi Uingereza, atarudi Kanada, atarudi Ujerumani, tutaona mtoto wa fulani kama atakuwa fulani, tutaona, tutaona, wapate wale, apate yule, msomi awe yule, eti kwenye ndoa aolewe yule, aishi Ulaya yule, aishi Urabuni yule. Hata ndugu zangu wanaofanya kazi Oman, dada zangu, kaka zangu, eti na wao wanarogwa, mishahara yao 400,000, 300,000, wanawasaidia wazazi nyumbani kupata kula, maisha yaende, na wao eti wanarogwa. La ilaha illa Allah wahda la sharika la. We ni msukule bangazula, dawa mimi ninayo. Tena si dawa tu, nina panga la kufyeka, panga la uchawi la kufyeka msukule bangazula. Mimi sina utani katika dawa, na mimi sina utani kwenye mambo ya dua. Dua ya kubembelezana, ukitaka kwangu dua ya msukule bangazula, tunasafisha njia kwa kumshtakia Allah. Atao kugusa atapambana na upanga, atao kuloga atapambana na upanga wa Allah, Saifullah. Atochezea watoto wako atapambana na upanga wa Allah, Saifullah. Atokuchezea wewe, mkabidhi Allah, usimtaje mtu jina, usimnuilie mtu. Haya mambo yapo, utatibiwa we mashariki wal magharibi, kwa mawalii masharifu, ruqya bisharia, ruqya biahkami sharia, ruqya kisharia. Utasomewa kadha, utasikiliza Surat al-Baqara, utasoma Junjumia, utasomewa dua مجمع بحريني، منبع أصول حكمة، رحمة في الطيب، الصارم البتاري في التصيد سحرة الأشرار، إمام الخسارة الكبرى، وسيلة الشفي، طيب الأسماء، تخميس الترية على خير البرية. Utasomewa madua madua miaka na mikaka, tatizo liko pale pale. Inshu ya tiba, tatizo ya msukule hai inaendana na dawa za kichawi, sio visomo. Ala, aliyokuambia visomo vinabatilisha msukule hai, miti ya Mungu, dua za Mungu, visomo vya Mungu, Qur'ani ya Allah. Usiogope kutumia miti, ila upate bahati, umpate fundi, umpate daktari, na usiwe muoga kwenye maamuzi yako. Wewe ndio utakuwa msukule bangazula. Hii ni sehemu ambayo inawatesa watu na watu wengi wanateswa hapo. Sehemu nyingine ya pili nikimalizia ni msukule bangazula ambaye ndiyo maiti. Katengenezewa maradhi, katengenezewa ajali, katengenezewa matatizo mbalimbali. Yule mtu kafa, kaoshwa, kaswaliwa, ameenda kuzika. Hamjazika mtu, mmezika kalala la mnazi, mmemzika mabuyu, mmemzika gomba la mdizi, mmezika mdimu. Ile sanda mmevesha mdimu. Macho yenu ya kitoto ya kawaida ya kuonea chakula, mnaonea tu Qur'ani, mnaonea mambo ya kheri, mambo mabaya ya kichawi. Msukule bangazula, macho hayo hamna. Hata kama unaswali Makka, unaswali kwenye Al-Kaaba, umesoma ilmu Masri, umesoma Saud, haya mambo ya tiba yana siri kama ilmu. Kusoma sana sio kujua uganga, kujua Kiarabu kingi sio kujua tiba. Tiba ni asiri. Ndio maana kuna professional doctor, yeye anashughulika na meno. Professional doctor anashughulika na uzazi. Professional doctor anashughulika na upasuaji. Kabobea kwenye kupasua, lakini jino hawezi kutibu, wala dawa ya jino haijui. Kwa hiyo kuswali kwako sana, ibada zako nyingi sana, ulimwengu wa tiba wa msukule bangazula hujui. Usijipe mamlaka sio kuhusu, usijitese nafsi yako. Fasal, uliza watu wenye kujua, ahlu dhikr in kuntum la ta'lamun, wenye kufahamu watakufahamisha. Kuwa mdogo mnyonge, ukilitaka lako litakuwa kwa busara na kwa unyenyekevu na heshima. Msukule bangazula ndio tumewazika ndugu zetu kwa uongo wa kudanganywa. Kumbe mama akamla, baba akamtafuna mboga, kaka akamla, na chama cha uchawi wamemnywa mchuzi mwanao, mtoto wako, kaka yako, shemeji yako, mke wako, jirani yako, katolewa kashaliwa supu mchuzi. Haya mambo yapo.
Hivi vitu vipo. Alafu cha ajabu usiku anakuja, anaita, anagonga, anatembea, anasikia sauti, anakuja kwa sababu roho yake haijaenda akhera. Nyumbani kwao anakujua, na baadhi ya ndugu anamtokea au watokea yule mtu msukule huyo Bangazula, anatokea na sauti anaongea, jamani, mimi mzima niko hai sijafa. Kwa sababu wachawi uwezo wa kuua hawana. Narudia, mchawi uwezo wa kumuua mtu hawezi, bado anatengeneza mazingira kiini macho. Mwenye kuua ni Allah. Ruh min amri rabbi, ruh katika amri ya Allah, siri ya Allah tabaraka wa taala jalla jalal. Wao hutengeneza mazingira tu mabaya mabaya. Na mimi nimewahi kuthubutu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kudura zake, kuwaona misukule 14, misukule 14, ndondocha 14, mkoa wa Kigoma nchini Tanzania, magharibi mwa Kigoma kijijini. Na mimi moja katika ilmu zangu na mapito nimesoma Kigoma. Kama we ni Muha, Mbwali, Mbembe, Mtongwe, Manyema, mimi Kigoma, moja katika ilmu zangu za tiba nimesomeshwa na baadhi ya madaktari wa Kigoma, mpaka Kongo nimefika. Kwa hizi habari ninazijua. Niliwaona mandondocha au watu wa Kigoma wanasema masea 14 wanakata vigazi kwa maana ya michikichi, alafu wanachemsha, wanakamua mafuta ya mawese 14 mchana wa saa 9 na dakika 15. Sikutajii kijiji wala eneo, ila nimekuambia haya nimeyaona kwa jicho langu, kwa macho ya kukomaa, lakini alionikomaza ni Allah, alionipa hiyo idhini ni Allah. Baadaye wakawa wanakula chakula maunga ya ajabu ajabu, wanabugia, wanakunywa na kama chai, lakini si chai, sijui ulikuwa ni tumbaku, sijui majani gani. Wamechafuka, kucha ndefu, nywele ndefu, lakini wote walikuwa wanaume. Wako wazee wa makamu, wako vijana wa makamu 14. Lugha wanaongea ya ajabu, sikuelewa. Sikuwa peke yangu, tulikuwa watu watatu na sote tuliona na tulitegesha huo mtego wa kwenda kujiridhisha. Ndondocha kweli, masea kweli, msukule kweli, Kigoma. Allahu shahid ala dhalika al-amr. Na nilikwenda na moja katika walimu wangu walionifundisha tiba, na washukuru kwa adabu na taadhima, ni watu wa Kigoma kwa hapa Tanzania, ni magharibi. Mimi nimesoma ilmu ya tiba kwao, na baadhi ya masala ya kidini nilichukua kwao. Kwa mazingira yale ya Kigoma, ya Kongo, Uvira, vizuri Goma, Bujumbura, Burundi, Rumonge, na yafahamu vizuri yale mazingira. Mashehe zangu, walimu wangu katika ilmu za dini ya kawaida, katika dini na upande wa tiba walikuwa huko, na nimeishi na Watongwe hawa wanajua uchawi vizuri sana, pamoja na Wabembe. Kwa kumalizia, ili jambo lipo, tiba ipo, suluhisho lipo. Jitatue, jisaidie, jinusuru familia yako, kaka yako, mjomba wako, usiingie kwenye mtihani huu na usije ukaingia katika shirki ukatoka nje maadili. Njoo tumkaange, tufyeke kabisa na panga, Saifullah, panga la Allah, miti ya Allah, ashjaru min Allah, adaiyatu min Allah, adaiyatu min Allah, dawa za Mungu, miti ya Mungu, panga la Mungu. Utaweza kuwa salama ukipata hirzi, kinga walhisnu kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, na ukawaona watu wahusika wenye taaluma hiyo. Mungu akunusuru na mimi pia ninusuru insha Allahu ta'ala, wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.